Haleluya. Kitabu ni cha Isaya mlango wa 53. Tutasoma kuanzia mstari wa 5. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Anikuze na akuze maisha yako. Amen. Amen. Chukua bahasha yako, uko na Biblia, iweke karibu na neno ambalo tunataka kulihubiri siku ya leo. Kwa haraka. Kama huyu dada vile ameshika hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amini, tuombe. Mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa, tunapokuita unaitika. Roho Mtakatifu, ukafa ukateswa kwa ajili ya mioyo zetu ili sisi tupone. Na Baba, tunaandaa mioyo zetu kwa ibada ya leo kwa ajili ya ufufuo wako. Bwana, unapofufuka usitupite Mwokozi. Kuza mioyo za wanao, kuza madhabahu haya. Bwana, tunaomba ukatubariki. Chochote tunachokihitaji kwako Bwana, fungua mlango wa baraka. Na Baba, unapoachilia hizo baraka, utukufu unakurudia. Kwa jina la Yesu tunaomba. Katika mstari wa 5 maandiko inasema ya kwamba bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Mwana wa Mungu alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwana wa Mungu akateswa kwa ajili yetu. Yesu akapigwa mishereti kwa ajili yetu. Yesu akadharauliwa, akatusiwa kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tupone. Na ndiposa nimekuambia kwamba hiyo sadaka wakati umeiweka karibu na neno la Mungu, kwa kupigwa kwa Yesu na hiyo sadaka ikanene, kwa kujeruhiwa kwa Yesu na hiyo dhabihu ikakufungue. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukuwe na imani. Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yesu alichubuliwa kwa maovu yetu. Na kama haingekuwa kwa makosa yetu, watu wa Mungu, hatungekuwa. Lakini Yesu alikubali. Akakubali kubeba huo mzigo. Akakubali kuteswa. Akakubali kukataliwa ili sisi tupone. Na tutapona kwa namna gani? Wakati Kristo anaenda kufufuka, hiyo sadaka ya Pasaka ambayo umeiandaa, wacha iwe sadaka ya ufufuo kwa ajili ya maisha yako. Wacha iwe sadaka ya baraka kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Amepigwa Yesu, amezikwa. Siku ya tatu Yesu.
Anafufuka. Na kufufuka kwa Yesu, wacha akafufuke na maisha yako. Yesu akafufuke jinsi ulivyo, jinsi umeomba. Ni kitu gani umetaka Yesu akutendee? Mwambie Bwana kupitia kwa hii dhabihu ya Pasaka, Yesu unapofufuka katika wafu, amuka na maisha yangu, nisibaki jinsi nilivyo. Ikiwa ni kazi ilienda, ambia Yesu na sadaka hii ikanene kazi yangu irudi. Ikiwa ni ndoa ilienda, ambia Yesu kupitia kwa dhabihu maisha yangu irudi. Ikiwa amani yako ilienda, ambia Yesu ninapokutolea sadaka ya Pasaka, wacha Bwana na amani yangu irudi. Tukisema Bwana haleluya, hosana, maana umefufuka kwa ajili yetu, umekuja kwa ajili yetu, maana sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kujiambia kwa Bwana kwamba Yesu, nimeamini na nimekubali. Najua kwamba kuna mambo makubwa unaenda kunitendea. Huenda kuna kitu ulikuwa unatarajia ndani ya maisha yako. Mwambie Yesu kupitia kwa hii, najua kuna jambo unaenda kutenda. Hata jinsi ulivyo tu na moyo wako vile uko, wewe mwambie Bwana, nimekupa moyo wangu na najua jinsi nimekupa moyo wangu Bwana, sitabaki jinsi nilivyo, bali kuna jambo unaenda kutenda kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa kujeruhiwa kwa Yesu tumepona. Kwa kuteswa kwa Yesu tumepona. Kwa kukubali kubeba msalaba tumepona. Na wakati Yesu ameubeba, amezikwa, Yesu anafufuka kwa ajili yetu. Na nataka Yesu afufuke, maisha yako yabadilike. Uanze kupata utofauti katika maisha yako. Uanze kuona mambo yako yakibadilika. Uanze kukua mtu wa ushuhuda. Uanze kutembea watu wakikupenda. Uanze kukaa karibu na wengine waliokuchukia wakuwe karibu na wewe. Wajue kwamba Yesu amekufufuka kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa kupigwa tu kwa Yesu sisi tumepona, mbona usikubali kukuwa na msamaha? Mbona usikubali kuachilia waliokukosea? Mbona usikubali kuachilia wale ambao umewaweka kwa kifua yako? Mbona usikubali kuwasamehe na milango zako za baraka zifunguke? Na watu wa Mungu, nataka nikwambie, kama hautawasamehe, hata kama utamtolea Bwana hii dhabihu, ni kazi bure. Kama hautawaachilia, kama utaamka na miguu yako ulete sadaka kwa madhabahu haya, kama hautawasamehe ni kazi bure. Lazima ukubali kuachilia, maana Yesu akajeruhiwa, maana Yesu akapigwa, akaweka msamaha, akasema nitafufuka kwa ajili yenu. Haleluya. Kubali. Kubali dhabihu inene. Unapomtolea Bwana, mwambie Yesu, najua maisha yangu hayatabaki jinsi yalivyo. Mwambie Yesu, najua ninaenda viwango vingine. Mwambie Yesu, najua maisha yangu yanabadilika. Kama umekuwa mtu wa kuombaomba, ambia Yesu leo na ifike mwisho wakati unafufuka, fufuka na mzigo wangu ibaki kwa kaburi, mzigo yangu ibaki kwa kaburi. Mimi ni mtu wa kubarikiwa. Haleluya. Si tuko tayari kwa kufufuka kwa Yesu? Watu wa Mungu, kama tuko tayari kwa kufufuka kwa Yesu, anapoamka kule kaburini, ambia Yesu, ninasika mzigo wangu, ninauacha mule kaburini. Huu mzigo ambao nimebebeshwa, siwezi nikaoleka, siwezi nikaoa, siwezi nikabarikiwa. Nimekuwa mtu wa kukataliwa, nimekuwa mtu wa mateni, nimekuwa mtu wa kuombaomba. Kuanzia siku ya leo, sadaka nayo kutolea ianze kunena, Baba unirejeshe, ufufuke Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Mzigo wangu na uacha kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yesu anafufuka kwa ajili yako. Na wakati Yesu anafufuka, kubali kutupa mzigo mule kaburini. Kubali kutupa huo mzigo. Ambia Bwana, unafufuka kwa ajili yangu, na umeteswa kwa ajili yangu, umepigwa mishereti kwa ajili yangu. Huu mzigo ambao nilikuwa nimebeba, Bwana, lile kaburi.
Kubali Kristo abadilishe maisha yako. Kubali Kristo akuinue mara tena. Waliokuona wewe sio mtu utaitwa mtu. Waliokuona wewe sio kitu utaitwa mtu wa baraka. Waliokudharau watakuimbia nyimbo za zaburi. Watakuwa wanapita wanashangilia wakijua kwamba Yesu ako ndani mwako. Utakuwa unapita katikati yao, watakuwa wanasema Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey. Kaburi linaenda kuwa wazi. Tumbukiza mule kwa kaburi mizigo. Yesu akifufuka, uanze kukutana mambo mazuri mazuri. Majina mabaya mabaya ya kutoke. Maisha mabaya mabaya ya kutoke. Ile laana imekuandama ikutoke. Ile visirani imekuandama ikutoke. Ambia Yesu leo nimekubali. Ambia Yesu leo nimekubali. Ninaachilia huo mzigo. Fufuka kwa ajili yangu. Ninakombolewa kwa ajili yako. Ukateswa kwa ajili yangu. Unafufuka kwa ajili yangu. Asante Yesu kuniponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kubali. Kubali. Kubali watu wa Mungu. Mwambie Yesu nimekubali. Kubali watu wa Mungu. Roho Mtakatifu ataingia ndani mwako kama umekubali. Maana wakati Yesu ameteswa akakufa akawekwa kwa msalaba, maandiko inatuambia kwamba siku ya tatu Yesu akafufuka katika wafu. Na kufufuka kwa Yesu ndiko tunasema ya kwamba unamwambia Bwana, sitabaki jinsi nilivyo. Ulikufia msalabani kwa ajili ya mzigo wangu niliokuwa nao. Baba, umeuacha mule kaburini, umeamka na maisha yangu imebadilika. Umekuja maisha yangu imekuwa ya baraka kwa wengine. Sitakuwa chukizo kwa wengine, nitakuwa mtu wa baraka kwa watu wengine. Watakaponiona watajua mimi ni mbarikiwa. Watakaponitazama watajua mimi ni mtu wa baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa nini watu wa Mungu? Kwa nini kila mmoja ageukie njia yake mwenyewe? Na Bwana Mungu amekubali kuwekwa kwa msalaba, amekubali kukufa, anakubali siku ya tatu anafufuka kwa ajili yetu. Mbona watu wa Mungu tusibadilike? Mbona kila mmoja amegeukia njia yake? Mbona kila mmoja ako tu kwa maisha yake? Mbona kila mmoja ako tu kwa mambo yake? Tusikubali watu wa Mungu. Mbona tuko na mioyo migumu? Mbona tuko na roho ngumu watu wa Mungu? Wacha tukubali. Wakati Yesu alikubali kubeba msalaba, kubali tumfuate, kubali maisha yetu yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alionewa lakini alinyenyekea. Yesu alionewa. Jinsi unaonewa, jinsi unadharauliwa, jinsi unakataliwa. Ukipita katikati ya watu wanakuongea kuanzia chini mpaka juu. Kuna mama wako na tabia wanakanga hii maseno line. Yaani ukipita macho inaonyesha tu. Lakini tunawaombea hizo vikao hazitakuwa tena, bali watamtambua Mungu, watamjua Mungu, watajua kuna Mungu. Mungu abadilishe njia zao, Mungu abadilishe maisha yao. Na tunawatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aingie kwa mioyo zao hao watu, awabadilishe, wamjue Mungu ni nani. Amen. Mpaka mtu unashindwa hata kutembea, mpaka mtu unashindwa kufanya kitu. Ukitaka kufanya kitu unasema watanisema. Ukitaka kufanya kitu unasema wataniona. Watu wa Mungu, wacha Yesu afufuke ndani ya maisha yetu. Na wanaoinuka kinyume na maisha yako, Yesu aanze kuibadilisha. Yesu aanze kuibadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali kaa kwa kikao ya Mungu kuliko kukaa kwa kikao ya wale wapumbavu. Amen. Kubali kukaa kwa kikao ya Mungu. Mnapokaa wawili watatu, kubali kuongea kwa ajili ya Yesu. Mnapotembea wawili Wawili watatu, kubali kunena kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini usinene kwa ajili ya mwingine. Usinene kwa ajili ya fulani alishindwa, usinene kwa ajili ya fulani alianguka, usinene kwa ajili ya fulani ndoa ilimwacha, usinene kwa ajili ya fulani hana amani. Ambia Yesu, ninanena juu ya hawa, Yesu waguse, ubadilishe maisha yao, wakajue kwamba wewe ni Mungu. Haleluya. Yesu alionewa, lakini alinyenyekea. Mwana wa Mungu alionewa, alisiti akanyenyekea. Na Mungu akaona inapendeza, akamtoa mwanawe wa kipekee ambaye ni Kristo, ateswe, apigwe, aonewe, adharauliwe, ili sisi tupone.
Amen.
Kuna mambo tunafanya hayampendezi Mungu, lakini tuko wazima. Jiulize kwa sababu gani ungali uko mzima? Kwa sababu Yesu alikubali. Wewe ni mwizi, unaiba vitu za wenyewe, lakini bado ungali mzima. Jiulize kwa sababu gani bado uko mzima? Kwa sababu Yesu alikubali ili ukuwe mzima. Na uache dhambi, ubadilishe njia zako, Kristo aendelee kukupa uzima wa milele na ujue kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwanza, watu wa Mungu, wacha kulia na kusema kwa nini mimi? Wacha kukata tamaa na kusema kwa nini mimi? Hata Yesu alionewa. Kwanza Yesu alifanyiwa madharau kubwa sana. Yesu alidungwa misumari. Yesu aligongwa. Yesu aliwekewa miiba. Na wewe unachunwa tu na maneno ya watu. Kama huyu mama mzuri, mama jaji, watu wanaanza kumwongea kwenda huko ache kujifanya fanya hapa, hati anakasirika. Kakitu kadogo tu maneno tu ya watu. Lakini Yesu alikongwa, damu ya Yesu ilimwagika. Wale watu hawakuchoka, wakachukua na mavazi yake wakaipigia kura. Yesu hakuchoka. Lakini we maneno tu ya watu kitu kidogo kinakutoa kwa msingi ya Mungu. Ambia jirani kumbavu kabisa. Geuka mwambie jirani shauri yako. Kitu kidogo watu wa Mungu kinakutoa kwa msingi wa Mungu. Ambia jirani shauri yako. Kama utamwacha Yesu shauri yako. Kama utamwacha Yesu shauri yako. Mwambie, mwambie. Kama utamwacha Yesu shauri yako. Hey, shauri yako kama utamwacha Yesu. Ndugu David, shauri yako kama utamwacha Yesu kwa sababu ya maneno ya watu, shauri yako. Hey, kama utakimbia kwa sababu ya maneno ya watu, shauri yako. Hey, shauri yako mama, shauri yako. Kama utaenda kwa sababu ya maneno ya watu, shauri yako. Shauri yako. Hey, shauri yako. Tutaongea Kizungu watashangaa. Shauri yako. Hey, nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yesu anaishi. Watu wa Mungu, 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 Yesu anaishi. Yesu anaishi. Yesu anaishi. Yes. Hey, anaishi. Yesu anaishi. Yesu anayeweza mambo yote. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Ukawa msherati, Yesu akakusamehe. Ukawa mlevi, Yesu akakusamehe. Ukawa mwizi, Yesu akakusamehe. Ukawa mwongo, Yesu akakusamehe. Njia zako hazikupendeza Bwana, hakika Yesu amekusamea. Shangilia maana Yesu amekusamea. Shangilia. Yes! Yes!
Ambayo haikuwa na majina. Lakini leo hii watu wa Mungu, wakati ulikubali kufuata Yesu, Yesu amebadilisha hiyo familia, imebadilika, maisha yako yamebadilika, ukoo wako umebadilika. Yesu amekuja, Yesu amefufuka kwa ajili ya kuondoa ile dhambi, dhambi ya wazazi. Shangilia! Haleluya! Yesu ni mzuri. Yesu anatupenda. Watu wa Mungu, tumetenda dhambi. Yesu angekuwa anaangalia dhambi ambazo tumetenda, wengine hatungekuwa wachungaji, wengine hatungekuwa waimbaji, wengine hatungekuwa walimu, wengine hatungekuwa manabii. Watu wa Mungu, Yesu anaweza. Ametubadilisha, ametubadilisha. Haleluya! Watu wa Mungu, Yesu anaishi. Mimi nimemwona Yesu na macho. Mimi ambaye sikuwa najua chochote, mwanamke ambaye sikuwa najua hata kusoma hata jina langu, lakini Yesu aliponiita nikamwambia Yesu nimekubali. Yesu alibadilisha maisha yangu. Leo hii ninahubiri, kubali Yesu, watu wa Mungu, kubali, kubali Yesu, kubali Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu amekuja kwa ajili yetu. Watu wa Mungu, nataka nikuambie jambo. Ndiposa utakapoinamisha kichwa chako na ile dhabihu, utaamini Yesu anaweza. Ukienda kule Eastleigh Biafra ninajulikana kwamba ni mwanamke aliyekuwa anafulia watu manguo. Nikienda pale wanawake wa Eastleigh walikuwa wananitambua, lakini niliposikia sauti ya Yesu niliachilia zile manguo, nikamfuata Yesu, nikamfuata Yesu, nikamfuata Yesu, nikamfuata Yesu, nikamfuata Yesu. Yesu anaweza. Mimi nimemwona Yesu. Yesu aliyenitoa kwa vibarua. Sasa nafanyia Mungu kazi sio ya contract. Nafanyia Mungu kazi ambayo iko permanent. Nataka nikutabiria siku ya leo. Pokea kazi ya permanent. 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 Pokea! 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 Hey! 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 Yes! Yes! Pokea! Pokea! Nataka nikwambie jambo. Wewe unayefanya vibarua, unaenda leo, kesho unaambiwa usikuje. Sikiza hii leo. Sikia watu wa Mungu. Nilikuwa nafanya vibarua. Kwa mwezi nilikuwa nalipa shilingi 2600. Lakini nikamwambia Yesu, sitakata tamaa, siku yangu inakuja. Wakati ilipofika Yesu akaniita nikiwa Eastleigh nafulia oria. Niliacha zile matambare zao. Nikamwambia Yesu, ninakufuata wewe, ninakufuata wewe. Nakuambia siku ya leo na wewe, pokea hiyo kazi ya permanent, permanent. Pokea hiyo kazi ya permanent. Pokea hiyo kazi ya permanent. Pokea hiyo kazi ya permanent. Haleluya. Ukiajiriwa na ufanye contract, huenda mwaka ikiisha Usipochunga huwezi ukarenew hiyo contract na utarudi kwa hiyo kampuni. Lakini nataka nikuimbie siku ya leo siri. Unaweza kuwa unafanya vibarua za kila siku na Yesu akwambie, mwanangu, sikia sauti yangu. Utakaposikia sauti jinsi nilivyoisikia leo hii, sifulii watu wa nguo. Watu wananifulia, watu wanang'ang'ana kwangu kila siku wakisema pasta, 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 wakiita majina mazuri. Nataka nikuambie leo, ukimkubali Yesu, ukimkubali Kristo mwana wa Mungu, Yesu anafufuka. Hatujui masaa, hatujui. Yesu anafufuka. Pokea permanent, sio siku ingine. Leo pokea, pokea permanent kwa maisha yako. Kama umekuwa mtu wa kuoleka kwa mwaka unahesabu ndoa, hiyo ni contract. Lakini nataka nikutabirie leo, ukikubali kupokea Yesu atakupea muhuri wa permanent. Hata wainuke, hata wainuke, ndoa yako itaitwa permanent, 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 permanent. Ndoa yako itaitwa permanent, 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 permanent. Itaitwa permanent. Wewe ni msichana, wewe ni kijana, umekuwa una date leo Mkisii, kesho Mturukana, kesho kutwa Mkalenjin, kesho kutwa Mluhya, kesho kutwa Mumeru, mpaka tutafune na matawi. Nataka nikuambie leo, yule ambaye Yesu anakuletea kuanzia leo, pokea permanent, pokea permanent, pokea permanent, pokea permanent, pokea permanent, pokea permanent, pokea, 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 pokea. Mihuri zimewekwa, mihuri zimewekwa. Kuna wenye Yesu anafua, kuna wenye Yesu anatoa. Wakati Yesu anafufuka, kuna wenye anatutolea mbele yetu. Wakati Yesu anafufuka, kuna wenye anatuletea mbele yetu. Wacha tupokee wale wanakuja, wale wanakuja, wale wanakuja, wale wanakuja. Pokea, pokea. Haleluya. Andika tarehe ya leo. Kama uko na notebook na kama uko na Bible, enda nyuma ya Biblia. Andika tarehe ya leo. Na unapoandika useme, nimekubaliana na neno ambalo Pastor Pamela amehubiri leo. Yanakuwa. Utakuja kushuhudia. Watu wa Mungu, yanakuwa. Andika. Andika, yanakuwa. Andika siku ya leo. Andika tarehe ya leo. Ambia Yesu, nimekubaliana na neno lako la siku ya leo. Najua umeniwekea muhuri wa permanent. Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alionewa, lakini alinyenyekea. Kukuja kwa permanent, Yesu alinyenyekea. Na lazima ukubali kukua mpole, alafu alama ya permanent ikukujie. Lazima ukubali kuvunjika, alafu alama ya permanent ikufuate wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala hakufunua kinywa chake kama mwana kondoo. Wala Yesu hakufunua kinywa chake. Haleluya. Wakati Yesu alionewa hakufunua kinywa chake. Nyamaza, wacha kupweka pweka. Nyamaza, wacha kuropoka ropoka.
Hata kama boyfriend kalienda, nimekuambia leo anakuja permanent. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama mwenye umeambia mzee kwa nyumba, nikirudi leo ninaenda kwetu, nataka kuweka muhuri ya permanent. Hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda. Permanent, permanent, hakuna mahali utaenda. Permanent, hawaendi. Pastor Colin, permanent, hakuna mahali wanaenda. Wapo unaenda permanent, hawendi. Kwanza sasa ndio Bwana anaanza kuyeyusha roho yako. Bwana aanza kufanya kazi kwa watoto wangu wa hili kanisa, anza kufanya kazi. Wale wenye walikuwa na uzito kwa waume wao, nilianza kuweka permanent. Pokea permanent. Maana unajua naongea, nimeona mtu. Kuna mtu alikuwa anasema anaenda. Mahali penye unaenda ni kumfuata Yesu. Mahali penye unaenda ni kuombea ndoa yako. Mahali unaenda ni kubadilisha ndoa yako. Permanent, permanent, permanent. Pokea permanent. Haleluya. Wala hakufunua kinywa chake kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo, kama vile kondoo anyamazavyo. Yesu hakufunua kinywa chake, alinyamaza. Wewe pia wacha kupweka pweka, unangoja mzee anatoka, unaanza kutoboa siri ya kwako. Mzee wangu hajui kukimbiza mbio meters one by one. Nataka nikwambie siku ya leo, Yesu anaanza kubadilisha vitu vyanza kuchenja. Ati on your mark, set red, atakimbia. Wewe, pokea neema ya Yesu. Pokea neema ya Yesu. Pokea baraka ya Yesu. Pokea hiyo permanent. Kwa hiyo kazi ya contract, Yesu aanze kubadilisha. Yesu aanze kubadilisha. Pokea neema. Anaweza. Alinyamaza kama mwanakondoo, wala hakufungua kinywa chake. Amen. Nyamaza, ukutana na baraka. Na umwambie Yesu asante. Maana wakati unafufuka ndani ya maisha yangu, mambo yangu yamebadilika. Kama uko kwa ndoa na ndoa yako hamchekangi na mume wako, wacha Yesu alete permanent ya kucheka cheka kwa ile ndoa. Mzee akitoka unasanya majirani ndio unacheka nao. Wakati mzee anaingia unanuna kama chapati ambayo ilipikwa last year na inatakana ikule hii mwaka. Yesu akubadilishe. Haleluya. Mimi ni ushuhuda. Huyu mama, mimi ni ushuhuda. Mimi Yesu alinibadilisha kila kitu. Mimi nilikuwa natembeanga hivi sababu nilikuwa kakonde. Na wakati Yesu alianza kufanya maneno, nikaanza kuona tu vitu zingine zinakuja tu. Nikaanza kuona vitu zingine zinakuja tu. Sasa nataka nikwambie pia wewe siku ya leo, pokea hizo vitu zingine zikuje tu, na maisha yako yaanze kubadilika. Maisha yako yaanze kubadilika. Si wewe umeona hizo vitu? Pokea permanent. Akikuletea hizo vitu zikuje permanent. Hey! Allah. Unajua nimeguza mtu mpaka anasema haki ya pastor umeniona. Hata pia mimi pastor nakuanga tu hivi hivi. Lakini nataka nikwambie leo, wakati utaamka kwa ile kiti.
Mama, wakati akielekea kule nyumbani, Yesu amekuwekea permanent, mambo yako imeanza kubadilika, maisha yako imeanza kubadilika, kila kitu kinabadilika, maisha yako inawekwa huru. Haleluya. Na ndio maana tumesema ya kwamba Yesu alinyamaza. Vitu zingine zikikuja, nyamaza. Hata hujaona mzuri. Kama ni ndoa hata hujakuwa sure, umeshapweka pweka. Haleluya. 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 Bwana amenionekania. Nimeona Mungu ametenda. Siku ngapi? Pastor, sikujua. Na Mungu alikuwa ameniletea ndoto. Pastor, nilikuwa nimeota. Mungu akasema tu ni wangu. Lakini tena pastor, Mungu tena amesema aende sio wangu. Wewe, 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 chunga ndoa yako. Yesu alinyamaza. Barnaba wa Yesu, Yesu alinyamaza. Kubali nyamaza, vitu vizuri viingie. Kubali nyamaza, vitu vibaya viondoke. Kama nini? Hasira. Kama nini? Chuki. Kama nini? Roho mbaya. Nikuibie siri. Ya unaona tu mama mzuri kama mimi vile niko hivi. Wakati namaliza ibada, badala hata ukue tu wazi na mimi uniambie, aki pastor, aki umenipendeza leo uko very smart. Hauwezi ukaniambia. Kiroho kichafu kimejaa ndani mwako, hata huwezi ukakuja ukanisalimia, hata huwezi ukanipaia soda. Kiroho kinaanza kutunda tunda tunda. Yaani pastor tu ndiye anafanga mzuri. Hii sadaka yenye analetanga na wewe unaletanga 50-50. Nataka nikwambie leo na 50-50 yako. Hiyo roho, hiyo roho. Toa! Wewe hizo vitu mbaya tunaziambia leo usifanye nini? Ukiona mama kama mama kanisa simama. Ukiona mama mzuri kama huyu mama yangu, kama huyu mama yangu mchungaji, ukiona vitu vizuri, ukiona songa, songa, Asia, songa. Unaona vitu vizuri, vitu vizuri kama hizi. Ibada inaisha, badala uambie mama kanisa, mama chachu umenipendeza, nitakuletea kitenge ushone ingine. Kiroho kibaya kinaanza kuingia ndani mwako. Leo wacha kubali vitu vizuri viingie. Wacha tunataka tujaribu kutest na huyu mama. Tuone kama Yesu alikubali akaweka vitu vizuri vizuri. Umeonaje shangilia? Haleluya. Namaliza. Ukikuwa na roho mbaya unajifungia baraka. Amen. Mtu amepita mbele yako amevaa tu mzuri. Bonoko. Kinanipo. Sijui kinajipitisha pitishanga ndio bwanangu akione. Kile kiroho kitoke ndani mwako. Usiweke permanent. Ukiweka permanent hakuna kitu kinaona kitu chako. Wewe tu unabaki na kitu chako, vitu vingapi? Vitu viwili. Weka permanent. Ndiye akipita usiumwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia nikisema ya kwamba Yesu anasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Nataka nikwambie kitu moja. Napenda huo mstari sana. Kwa sababu gani? Wakati Yesu aliniita. Nilianza kuhubiri nikiwa na 27 years. No, 26. Na wakati nilikubali wito wa Yesu, mimi sikusoma na sikuwa najua chochote, hata jina langu Pamela huenda ningeanzia chini pwa pwe mbwi, maana sijui. Lakini wakati nilikubali wito wa Yesu, nikauliza mume wangu, mimi husikia hapa Nairobi watu ingia katika maombi ya kufunga, ni wapi hufunga? Mume wangu akashika marafiki wakamuelekeza mahali ambapo panaitwa Ngong Milimani. Nilichukua hatua ya imani nikaenda. Huo ni mwaka wa 2015 nikiwa na 20. Anza kunihesabia sasa, uanze kusema upegovi. Sasa iko hivyo watu wa Mungu. Nilipoenda pale kwa mlima nikapiga magoti na kuibia siri ya maombi. Na kuibia siri ya maombi. Nikapiga magoti nikamwambia Bwana, umenituma. Umenipea neno. Umenituma. Na sijui chochote kama Jeremiah aliposema Bwana, mimi ni mtoto mdogo tu, sijui. Nikamwambia Bwana, na sijui chochote. Nilipoingia katika maombi na kuambia kitu kile ambacho Bwana alinitendea. Na ukihitaji ushuhuda utakuja nitakupa. Watu wa Mungu, nilipozama katika maombi, nilisikia Roho wa Mungu ananiongelesha kama mtu ambaye niko naye karibu. Akaniambia fungua Biblia yako. Nikafungua karatasi, nikafungua, nikafungua. Akaniambia inamisha macho yako. Nikaweka, nikaona kitabu kinasema ya kwamba Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7. Nikaiangalia, sijui kusoma. Nikasikia ninaanza kusema hivi. Nikafanya. Kuna mtu amepata hiyo? Umepata haraka? Nilipokusa macho yangu, watu wa Mungu, nakwambia kile ambacho Mungu alinitendea. Na hiyo ni kama memory verse kwangu, ambayo haitawahi futika katika maisha yangu. Na wewe unacheza na Mungu. Wewe unacheza na Mungu wewe. Hauoni mahali ambapo Mungu amekutoa. Nikaona Mungu ananiambia kwamba omba, tafuta, pisha, na ukiomba utapewa. Nikaanza kutamka kama mtoto mdogo wa baby class. Ta fu ta u ta pewa. Nikarudia tena ta fu ta. Nikasema hebu niinue sauti. Nikaanza kujitengeneza mzuri. Ombeni nanyi mtapewa, tafuta nanyi mtaona. Pokea hiyo neema, watu wa Mungu. Kama huna hiyo neema, pokea hiyo neema. Na tuanga. Kazi ya Bwana tunaifanya, maana yeye ndiye aliyetutuma. Mishahara tunapewa na Yesu, hatungoji mwanadamu. Pole wewe mwenye mwezi inaisha, unaenda unafinya finya mashine, zinatoka na hazina hesabu, zinaisha mpaka unaanza kulia. Na mimi mwenye nimeachiliwa na Yesu, yangu inakuja kila siku kila siku. Nataka nikuambie leo, pokea ya kila siku ambayo haitaisha kwako. So watu wa Mungu, ukiomba utapewa. Kile utaomba Bwana atafanya nini? Nataka uchukue bahasha yako sasa. Nilikuwa naleta mawazo yako hapo mahali ulikuwa imeweka. Maana tukiomba Bwana anatupa kile ambacho tunaomba. Na kama utaomba kitoko leo leo, ukifikia baraka zako siku kitoko, wacha kulalamika. Utakumbuka tarehe ya leo maana umeiandika. Amen. Lakini kama utaomba vingi, hivyo ndivyo vitakuja. Nasikia kubarikiwa. Nani anasikia kubarikiwa kama mimi? Wow! Nasikia kubarikiwa watu wa Mungu.